Wale wazazi si walishampokea. Kesho sasa kusikuwe ingine mihali na wengine mumepana kwa wazazi wenzenu. Kesho kusikue mtu wa kusema si wameitika.
Tukitajirika ama tukiwa maskini, tukizaa au hatuzae, hakuna kitu kitakachotutenganisha isipokuwa kifo. Munaba Olivier, nimeapa mbele ya Mungu na mbele ya kanisa la Kristu kwamba tangu leo Uwajeneza Bigirankana amekuwa mke wangu. Nitampenda katika mazuri na katika mabaya, tukiwa wazima ama tukiwa wagonjwa.
Tunataka aone kama ni yeye. Akisha aona kama ni yeye atakwambia. Kuko diakoni mwenye atatusaidia. Kama vile unamtii Bwana Yesu, njoo vile umtii. Hapana, Biblia inasema ndini sikutii, mara dini sikutii. Vile Kiswahili ni kuviacha kwa mama yako, lakini unatii Olivier. Hivyo Olivier amekupata. Kama ilikuwa sinzi yake leo apate kausingizi. Kama ilikuwa hapatake kama mtu kakuchomea wakatosha wapi? Lakini mutulie mwenye tuone. Msilete fujo, msiache naona vibaya. Mwacha tuone. Msimulazime macho, msimulazime macho. Mwacha tuone. Tunataka sasa hii mikrofoni wamsaidie nayo. Tunataka kwanza tuwafundishe. Hivi wamekubaliana kwenda kwa haki pamoja, tunataka tuwafundishe usikuwe wa kuvunja mwenzake. Tusikie mzuri.
Mimi
Naone
Bahati Munaba Olivier navalisha dada Chanceline hii pete kwa upendo ninaompenda, na jinsi hii pete haiachane na sisi, ndiyo vile hatutaachanaka. Amen.
Aha, envelope hii ndio nilikuwa natafuta nayo. Hii ni ya daktari. Ndio tulikuwa tunatafuta sasa. Huyu ni Chanceline Uwajeneza. Tutasoma neno la Mungu hapa mu kitabu ya Mwanzo. Mungu akasema, si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi anayefaa kwake. Amen.
Amen.
Hii mstari ya 8 kasema, Bwana Mungu akapanda shamba kwa upande wa mashariki kwa Edeni, Akatia pale mtu aliyemfanya. Amen.
Amen.
Nataka tu niseme neno fupi inayosema usitoke katika bustani wa Edeni. Na Edeni ni nini? Ni unyumba. Sasa Edeni ni Edeni. Nyuma ya Edeni hakuna kitu kizuri. Wewe usitoke katika bustani wa Edeni. Aba wenye tunataka kueleza leo wanataka kuingia mu bustani bwa Edeni. Na bule bustani bwa Edeni bamekutana muko watu wengine. Chenye tu mutashirinda bustani bwa Edeni. Pembeni ya bustani bwa Edeni kuna kuwaka nyoka. Ujilinde nyoka. Mama katika bustani bwa Edeni ujilinde nyoka. Baba katika bustani bwa Edeni ujilinde nyoka. Lakini kila mtu abakia mu bustani bwa Edeni. Utosheke na chakula utapata mu bustani bwa Edeni. Lakini ukuna ikala mu Edeni unajua utapambana na nyoka. Jirani anaweza kuwa nyoka, rafiki anaweza kuwa nyoka, wazazi wa fukuza wa kwako, yeye atabakia na wa kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubaki katika bustani bwa Edeni. Mu bustani bwa Edeni hamuweze kosa bungine bududu, lakini ni kujifunza kuishi na bule bududu. Bududu ni bubitu fulani fulani, lakini usikutoshe mule bustani bwa Edeni. Bustani bwa Edeni mnakuwaka watu wawili, ni bwana na bibi, baba, mama. Kama mlishafika mu bustani bwa Edeni, mchungane na nyoka na bule bududu. Bule bududu ni wale watu wenyewe wanataka mu mahali ba habari, wenyewe huko batumana. Huko watu wenyewe wanajua kuleta mahabari. Huko watu wenyewe nakujaka, anafika mkiwanja cha mtu anasema Mungu wangu, hapa hawafagi yake. Kama hawafagi yake ni kwako, wewe ufagie kwako. Ni kusema bustani wa Edeni, ule bududu na zile nyoka za kuleta mahabari mahabari, hawafagi yake, wana kuko sapa hawape. Mungu we utakufa na je utakufia huko. Sawa, kama utakufa ndamuzika sawa, niko naye mstari wa Edeni. Tuko pamoja. Amen, amen. Ninashukuru sababu nyinyi hamuingiake mu masahani za mwingine. Kuko watu wenye bakishaona watu wanajenga munyumba, nao ndio wanasimama kwanza kupasha mahabari mahabari. Nilishukuru mtu mmoja alisema maima siku ni mama mmoja akasema, mimi wale watu wenyewe wananiletea kama mahabari. Mimi mtu mmoja ananiambiaka, alikuja akaniambia, bwana yangu una hauwezi ona bwana na, no, bwana yako nilimuona, bwana yako nilimuona. Nikamwambia pardon, kimbia uende kwenye mlikutania mumalizanie kule. Sema mkimbie maneno wenye mtawakutana mu bustani bwa Edeni. Bustani bwa Edeni sababu ni fasi ya mzuri. Bwana na bibi kama wako mu Edeni ni fasi ya mzuri. Ndio maana mama kama uko mu bustani bwa Edeni, mwa bule bustani, hata unakutana na watu wa pembeni wakia mule. Hey. Sendaenda wapi tena? Utaenda utapata fasi ya mzuri kushinda pale. Na kusiku wake wa kuchoka mwenzake aseme mimi nachoka, unachoka. Usishibe vile. Kwa mwenyewe naonaka akishaona mimi ninaweza jiendea, mimi naweza jiendea. Ulishashiba. Lakini uko unajua ukienda kuko mwingine iko pale nyuma ya rupango. Sasa kuko saika nachungulia wende na ingi. Na njoo mwenye kuletea shauri za kukwambia, lakini kweli banduko navumiliaka kuishi na ile pepo. Mwambie ndio mimi nazoea tu kuishi na mapepo. Ule mtu wa mubaya vile unaishi naye, ndio kuna mwambia mie nilishindwa kuishi na watu wazuri.
Batabadilisha kadogo wakwe hapa karibu kwenye tutafanya kazi. Msimame pale wale wajongee pale kadogo tu kadogo. Ajibebe pale. Wazazi yake mjongee. Kisha wazazi wa Olivier wasimame. Tutulie kwanza kadogo. Umupelekee wazazi benzenu. Upeleke kwa wazazi. Mujirudilie mumwache kuli. Mujirudilie. Bale wazazi siwashampokea. Kesho sasa kusikue ingine mihali na wengine mumepana kwa wazazi wenzenu. Kesho kusikue mtu wa kusema si wameitika na mtoto yenu sasa. Hapo wanapeleka. Tunataka aone kama ni yeye. Akisha aona kama ni yeye atatuambia. Kuko diakoni mwenye atatusaidia. Mutulie mwenye tuone. Musilete fujo, msiacha naona vibaya. Mwacha jionee. Msimulazime macho, msimulazime macho. Mwache tuone. Mupe mikrofoni, asemee mikrofoni kama ni yeye ama kama haiko yeye.
Ni yeye.
Okay. Sasa nyie mtulie sasa tusikie. Wapangane sasa vizuri vile walikuwa wanasimama, vile atakuwa wanasimama sasa.
Tunataka sasa ile mikrofoni wamsaidie nayo. Tunataka kwanza tuwafundishe hivi wamekubaliana kwenda kwa haki pamoja. Tunataka tuwafundishe kusikuwe wa kuvunja mwenzake. Na mstari wa 25 umubebe, na unajua vile utafanya. Mutii waume wenu kama kutii Bwana Yesu. Umutii. Akikutumana kijumba usimuletee maji. Umutii. Kutii ni kusikia, ni kufungula masikio. Hivi masikio ilikuwa nayo kwenu ni kuongeza, ulikuwa na mama yako na baba yako, ni kuongeza ingine masikio ya bwana yako. Masikio ya bwana yako na ikue. Umutii. Huku unajua huyu bwana anapenda nini. Hivi kwao alikuwa alishachoka na kukula chakula yenye hina chumvi. Hivi amefika kwako, wewe ndio unataka kasosi. Sasa ukienda tena kwenda kutafuta mambungu hivi unataka kupakiza, mara hiyo basi atarumia mara ile balimuumizaga kwao na mambungure. Sasa kuliko msaidie umutii, uone kama unaweza kula kukamboga. Kama vile unamtii Bwana Yesu, njoo vile umutii. Hapana, Biblia inasema ndini sikutii, mara dini sikutii. Vile Kiswahili ni kuviacha kwa mama yako, lakini unatii Olivier. Hivi Olivier amekupata, kama ilikuwa sinzi yake leo apate kausingizi. Kama ilikuwa hapatake kamuti kakuchomea wakatosha wapi? Lakini
Bahati Munaba Olivier, nimeapa mbele ya Mungu na mbele ya kanisa la Kristu kwamba tangu leo Uwajeneza Bigirankana amekuwa mke wangu. Nitampenda katika mazuri na katika mabaya, tukiwa wazima ama tukiwa wagonjwa, tukitajirika ama tukiwa maskini, tukizaa au hatuzae, hakuna kitu kitakachotutenganisha isipokuwa kifo.
Atanyosha ile mkono ya kuume asigeuze kesho.
Kiapo. Mimi Uwajeneza Bigirankana nimeapa mbele ya Mungu na mbele ya kanisa la Kristo kwamba tangu leo Bahati Munaba Olivier amekuwa mume wangu. Nitamupenda katika mazuri, katika mabaya, tukiwa wazima ama tukiwa wagonjwa, tukitajirika ama tukiwa maskini, tukizaa au hatuzae, hakuna kitu kitakachotutenganisha isipokuwa kifo au kurudi kwa Yesu.
Ameshasoma,
Amen.
yeye atakupa nguvu na Roho Mtakatifu akuwezeshe. Na kiapo yenu mumeapa mbele ya kanisa na mbele ya Mungu, na mimi kwa mamlaka nimepewa na kanisa la Kristo nimewaunganisha kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tusikie mzuri
Mimi
naone
Bahati Munaba Olivier navalisha dada Chanceline hii pete Kwa upendo ninaompenda na jinsi pete haiachane na sisi ndiyo vile hatutaachanaka. Amen.
Mimi kuanza leo navalisha na kuvalisha pete hii kwa upendo ninayo kwako. Mimi kuanza leo navalisha na kuvalisha pete hii kwa upendo ninayo kwako. Mimi kuanza leo navalisha na kuvalisha pete hii kwa upendo ninayo kwako. Mimi kuanza leo navalisha na kuvalisha pete hii.